Hilo agano lako natangaza ukombozi. Lala usingizi mzito. Haya, unasema moja, mbili, tatu. Tema hiyo. Tema. Right. Sata kata. Tena. Hautazuia hizo. Hilo agano la sadaka linaingia kanisani. Ondoa hiyo. Weka hapo. Ondoa hiyo agano. Ondoa hiyo. Sita kata. Sita. Yes. Ora masita. Ondoa hiyo. Weka hapo. Nenda kaanze tena. Nenda kaanze upya. Nenda kaanze upya. Nenda kaanze upya kijana. Nenda kaanze upya. Oh, nenda kaanze upya. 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 Msaidie. Nenda kaanze upya. Nenda kaanze upya. Msaidie huyu. Oh, tayari. Tayari. Chukua hatua tayari. Na ile ngome, ile chooni kwako. Pokea neno. Pokea neno, ile kaanze upya. Sema, Bwana Yesu, kila sadaka iliyotolewa kwa ajili yangu ili niharibikiwe, hiyo sadaka naikataa, hiyo sadaka naipinga katika jina la Yesu. Namkumbusha Mungu kwa habari ya sadaka yangu, hiyo sadaka ikapigane vita katika jina la Yesu. Nisaidie Yesu, nirehemu Yesu, nitakase Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sikiliza, ukiona unapita mahali pagumu, kuna mtu ametoa sadaka kwa ajili yako. Sema amina. Ndio maana nakupa nafasi ya kuomba kwa dakika chache sana, alafu tumwambie Roho Mtakatifu athibitishe kile ulichoomba. Unaomba nini kwa habari ya sadaka? Sadaka, mwasisi Mungu mwenyewe wa sadaka alimtoa mwanawe wa pekee. Mwambie Mungu akupe roho ya utoaji. Sema amina. Na Mungu hawezi kukubariki kitu ambacho akitaka hawezi kumpa. Hawezi. Anakupa kile ambacho unaweza kutoa. Mwambie Mungu akupe neema, na hiyo neema ipo. Sema amina. Ndio maana wengine wamefungwa ili usitoe, walitoa kwenye madhabahu. Ndio maana leo yeyote aliyefungwa hapa kupitia sadaka, hiyo sadaka itaharibiwa kwa jina la Yesu. Inua mikono yako kusema, Bwana Yesu, niko tayari kuomba katika jina la Yesu. Kila sadaka iliyotolewa kwenye madhabahu fulani, madhabahu ya kiganga, madhabahu ya kichawi, madhabahu ya mizimu, ile sadaka iliyotolewa ili niharibikiwe, ili nifilisike, ili nirudi nyuma, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hiyo sadaka iharibiwe kwa jina la Yesu. Hiyo sadaka iharibiwe kwa jina la Yesu. Ile sadaka inayonizuia nisifanye kitu, kwa jina la Yesu, hiyo sadaka iharibike. Iwe ni sadaka ya damu, iharibike leo katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu ninafuta hiyo hati ya mashtaka iliyoandikwa, iliyotamkwa, kwa jina la Yesu ninaifuta leo. Ule uzito uliokuwa juu yangu wa kutoa leo naondoka.
Sadaka, walichimba shimo, walichimba jeneza, walitengeneza jeneza, walichimba shimo rapa ya kataa, ili mwaka usipite, ili mwezi usivuke. Rapa sheterebo raba sanda rabosha reka zebregedia rapa papa raka zebregedia yeye yeye yeye, naona sasa zinaenda rapa ya kataa. Yes, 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 yes. Yes, yes, yes. Naona mwanga unakuja, naona mwanga unakuja, naona moto unawaka, moto unaanza kuwaka. Chochea moto wa maombi, chochea moto wa maombi, chochea moto wa maombi, chochea moto wa maombi. Ah, chochea moto, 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 chochea moto. Rapa yeke, rapa pa, rena sadaba, rapa zegede, ripa zebregedia, rika sakapaya, rana kuzende, rako shandaba, repekete, repezegedia, rekezebragadura, rakazabrado, adoko seketeria manda, ribasando rabosha, rekezugadiga bagaderia, rapasepregediga zagatoa, ripapayakate, ribasepregediga siana. Yes, yes. Kuna watu wanatoka kwenye madhabahu, madhabahu zao zinawakataa, madhabahu za kwao zinawakataa, kijijini zinawakataa. Lazima atoke, lazima aachiliwe hiyo nafsi yake, hiyo nyota yake, hiyo miguu yake, hiyo mikono yake, lazima irudi. Rapa ya kuzuia, unaanguka mbele yako. Rapa yekeza daba, rapa zebreda zidaba yakakarabosha zoko eta amandes zeita abrediga siana zota abradosia zika takasitepe zota mayatara raka sheketeria zia. Oh, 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 oh. Karama. Wanatoka kwenye gereza, wanatoka mawindo. Kuna eneo uko vizuri kabisa, eneo lingine limegoma kabisa. Lazima neema ije juu yako, neema ishuke juu yako. Kuna mtu miguu yake ilizuiliwa kabisa ili asipige hatua kwenye uchumi wake. Naona miguu ya mtu inafunguliwa, naona ukuta unaanguka, yeye anapiga hatua. Roho Mtakatifu nisaidie huyo mtu aliyeshikilia hatua zake ili ziweze kuachiliwa. Ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo, malaika wa Bwana nifanyie msako hao walioshikilia hatua zao, hatua zao ziachiliwe haraka. Na hiyo miguu yao na iamuru ikimbie mbele, hiyo miguu na iamuru ikimbie, sogeza miguu na iamuru kwa jina la Yesu. Hiyo miguu ya mtu huyo ninaisogeza, 1, 2, 3, ninaisogeza hiyo miguu ya mtu huyo, hiyo miguu yake. Haleluya, glory. Kuna mtu miguu yake inamsukuma kwenda mbele, miguu inamsukuma kwenda mbele yenyewe tu automatically inamsogeza kwenda mbele miguu. Hautazuiliwa, hautakaa kwenye ile eneo muda mrefu. Umekaa hilo eneo ya tosha. Hapo miguu ya mtu inaachiliwa. Moja. Miguu ya mtu inaachiliwa sahihi. Anasikia miguu inamsukuma kwenda mbele, lazima atoke, asikae hapo tena. Hiyo miguu iliyoshikiliwa ninaiamuru kwa jina la Yesu Kristo, naisogeza tena kwa jina la Yesu, ninaisukuma tena kwa jina la Yesu. Karabaseta ya dadada. Hatua za mtu zinafunguliwa, hatua za mtu zinaachiliwa, hatua za mtu zinaachiliwa. Yes, usima inamvuta kuja kwenye madhabahu, inamvuta mwenyewe tu, inampeleka mbele. Usimwangalie mtu, atasikia miguu inampeleka mbele. Hatua zake zinaachiliwa, hatua zake zinaachiliwa. Miguu yake inamvuta mbele, miguu yake inamvuta mbele. Miguu hapo, ile alama masako, miguu yake inamvuta mbele, miguu yake inamvuta mbele. Lazima atoke gerezani, lazima atoke shimoni, lazima atoke mawindo. Hiyo miguu ya mtu imwachilie, hiyo miguu ya mtu imwachilie, na irudishe miguu yake walioishikilia, na irudishe hatua zake walizoshikilia. Aliyekuja na fimbo ameachia fimbo, miguu yake lazima iachiliwe. Hiyo miguu ya mtu iliyoshikiliwa gerezani, imeshikiliwa Shimoni na iamuru irudi. Moja. Nasikia bado miguu ya mtu inafunguliwa. Alizuiliwa kwenda somewhere, kwenda nasikia miguu inamsukuma kwenda mbele. Hiyo miguu usizuie. Hiyo miguu usizuie. Hiyo miguu usizuie. Hiyo miguu usizuie. Moja, mbili, tatu. Kuna mtu maisha anayoishi sio ya kwake. Kuna watu walitoa sadaka kwa ajili yake. Walitoa sadaka ya mbuzi, walitoa sadaka ya ng'ombe mzima mzima, wakasema maisha ya mtu huyu hakuna siku atakaa sawa. Naiona neema tena. Damu ya Yesu inavunja agano la damu. Damu ya Yesu inafunga maagano yote. Damu ya Yesu inafuta majina yaliyofungwa, majina yaliyoandikwa. Ninaamuru jina la mtu huyo iliyoshikiliwa liachiliwe haraka, hilo jina lake liachiliwe. Moja, mbili, tatu, achiliwe haraka. Piga kelele, ondoke. Kuna mtu anasikia kupiga kelele. Napongeza hiyo hapa. Anasikia kupiga kelele. Pepo, achilie mikono ya mtu huyo, achilie miguu ya mtu huyo, achie hatima yake. Moja. Anasikia kupiga kelele. Anasikia kupiga kelele. Huu ni mwezi wa 9. Malaika wa Bwana anafanya msako. Roho Mtakatifu yuko anatembea hapa. Kuna mtu anasikia kupiga kelele. Anasikia kupiga kelele. Anajizuia kupiga kelele. Anapiga kelele sahihi. Huyo roho anaondoka. Hiyo roho inayomzuia asipige hatua inaondoka sahihi. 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 Kwa jina la Yesu Kristo. Na iachilia damu ya mwana kondoo. Na iachilia damu ya Yesu iende pale nyumbani kwao, iende pale kijijini, pale kijijini kwao alikoshikiliwa mama huyu, aliyoshikiliwa baba huyu, ameshikiliwa miaka mingi. Ni wakati wake wa kutoka, ni wakati wake wa kurudi. Rakosa paradaya. Oh. Oh, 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 oh. My God, my God, halabasaya. Ah. Oh, oh. Korabasea. Nyosha mikono yako juu, tusimwangalie mtu. Roho wa Bwana anafanya msako. Anaongezewa kitu. Anaongezewa kitu sahihi. Kuna mtu anaongezewa kitu sahihi. Na kuna mtu anapona sasa hivi. Anapona tumbo sasa hivi. Kuna mtu anapona tumbo. Kwenye tumbo lake kuna kitu kimekaa chini ya kitovu. Ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Anapona tumbo. Wewe roho uliyeshika tumbo, ninakuapisha kwa jina la Yesu. Piga kelele uondoke. Nimesema umeshikilia tumbo la mama huyo. Nimesema kwa jina la Yesu, piga kelele uondoke. Umeshikilia tumbo chini ya kitovu, tumbo la uzazi. Ziita abada. Kuna mtu anasikia kutapika, anasikia kupiga miayo, anapona tumbo lake, anapona tumbo, anasikia kupiga miayo, anapona tumbo, anasikia kutapika, anapona tumbo, anapona tumbo, anapona tumbo. Uponyaji unapita kama umeme, uponyaji unapita kama umeme. Wasaidieni watu. Kuna mtu anasikia kutapika, anasikia kupiga miayo. Kuna neema ya ukombozi inapita chini ya kitovu. Kuna mtu anapona ghafla, anapona ghafla chini ya kitovu, anapona chini ya kitovu, anapona. Na huyo mtu atashindwa kustahimili kusimama, atashindwa kusimama kabisa, atashindwa kusimama kabisa. Anapona tumbo kabisa. Hilo agano linavunjika kabisa, linavunjika kabisa. Karabaseta zooda abre azia rekata satayama zena makura.
Yeye hapa anashindana na hizo roho zimfunga, yeye anafunguliwa. Na wewe vipi? Usimwangalie mtu, acha uhudumiwe. Kuna binti yuko hapa, masomo yake yanafunguliwa. Kuna binti yuko hapa, wamejiapiza asisome. Yes. Sasa hivi tu kuna roho zinamwacha huyu binti. Binti, ni binti anafungula sahihi. Na hiyo roho naiapisha kwa jina la Yesu Kristo. Ipige kelele, imwachie huyo binti. Huyo binti. Huyo binti. Huyo binti. Huyo binti. Huyo binti. Nimesema huyo binti. Nisaidieni hapo. Naomba ufunge geti pale, kuna mtu anasikia anataka kukimbia. Lazima afaulu. Lazima afaulu. Lazima afaulu. Nimesema.